Na mtazamaji wa Serengeti TV, leo tuko katika kijiji cha Nyamburi, kata hii ya Sedeko, na tumekutana na mtendaji wa kijiji hichi cha Nyamburi. Nadhani tutaenda kuzungumza na yeye, ataweza kutusikiliza, ataweza kuongea na wananchi kupitia chombo hichi cha habari, lakini pia ataweza kutueleza ni maendeleo gani ambayo yapo katika hichi kijiji, lakini pia changamoto zilizopo katika kijiji hichi na namna gani zinaweza kutatuliwa hizo changamoto. Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bwana Jeremia Marwa Gitano, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyamburi.
Afisa mtendaji wa kijiji ni afisa mtendaji. Okay. Mtendaji, nadhani kuna changamoto. Mara ya kwanza tulishawahi kuja hapa tukazungumza na wanakijiji hapa wakiwa wakatoa ya moyoni wakalalamika, ikiwemo swala kubwa lilolalamikia ni swala la maendeleo ya shule ya ambayo ni ya kijiji hichi. Sasa ni vyema zaidi ukaweza kulizungumzia, ni kwamba mmechanga pesa zimeanzisha ile shule mpaka imefika pale, lakini mpaka sasa imekaa muda mrefu pale, haija yale zile nyumba sijui ni nyumba za walimu mpaka sasa hazijaweza kufikia mwisho. Ni kitu gani ambacho kipo mpaka sasa mkuu? Labda tuweze kukusikiliza na wewe kama kiongozi mkuu wa hapa.
Mimi kama mtendaji wa kijiji tunafanya hizi shughuli kwa malengo, tukitumia mpango shirikishi wa wananchi wa kijiji. Kwa mwaka jana tulikuwa na malengo ya ukamilishaji wa madarasa mawili shule ya msingi sekondari, na hapo hapo tulipata fedha ya ziada kutoka serikali kuu shilingi milioni 49. Ikabidi mwaka jana tukawa na malengo mawili, lengo tuliokuwa nalo mahususi na lengo lingine ambalo lilijitokeza la dharura. Tuliweza kukamilisha madarasa mawili shule ya msingi, shule ya sekondari Nyamburi na ofisi moja. Tumeshapaua, tumeezeka. Alafu tukarudi kwenye jambo la dharura ambalo lilitokeza baada ya kupewa milioni 47. Tumejenga madarasa mawili shule ya msingi Nyamburi na choo matundu 7
Kwenye hiyo pesa ambayo imetoka serikalini.
serikali kuu. Na hapo hapo tulikuwa na dharura ambayo ilikuwa imejitokeza baada ya kuwa shule yetu ilikuwa na watoto wengi na ukawa walimu ni pungufu. Tuliweza kuwashirikisha jamii na wakaamua kuitikia ujenzi wa nyumba, maboma mawili ya nyumba za walimu, ndio kama hayo mnayoona hapo shuleni.
Nilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka juzi 2018, 2018 tuliyajenga maboma matatu, na mwaka jana 2019 tumejenga pale sekondari madarasa mawili na ofisi na jengo na madarasa mawili yalijitokeza ya dharura kwa fedha tulizopata kutoka serikali kuu.
2019. 2018. Okay.
Na kwa mwaka huu tulikuwa na malengo ya ujenzi wa nyumba mbili zahanati ya kijiji cha Nyamburi.
Ambayo madarasa hayo ilikuwa ni nguvu ya kiserikali au ni nguvu za wananchi?
Nguvu za wananchi. Sasa tulikuwa tunasubiri kwa hapa yalipofikia. Sasa halmashauri na wafadhili mbalimbali ambao ni wadau wa serikali wanaweza wakatusaidia tukakamilisha, sababu malengo yetu yalikuwa ni kuishia kwenye maboma.
Ili serikali iendeleze.
Iendeleze.
Na mpaka sasa hivi kuna juhudi gani ambazo zinaendelea ili kuweza kukamilisha hilo zoezi?
Wakati tukiwa tunasubiri halmashauri kupitia mwaka wako wa fedha ili fedha ziweze kupatikana, kuna dharura imejitokeza tena, tukawa madarasa yetu yamezuliwa mawili na ofisi ya walimu. Imebidi tumeingia kwenye mfuko wa dharura, tumechangisha wananchi. Kama mlivyofika pale mkaona, tumesha fanya ukarabati wa pale madarasa.
Maana yake ni nguvu pia ya wananchi.
Ni nguvu za wananchi, tumesha karabati pale, hatukuweza kupata mfuko wa maafa kutoka wilayani au sehemu yoyote.
Je, mmeomba? Kuna juhudi zozote labda?
Tulishatoa taarifa kwa afisa elimu na mkurugenzi na hawajatujibu chochote, lakini
Mmeandika barua au kupiga simu?
tuliandika barua
Okay. Na bado majibu hayajaja.
majibu bado hajatoka. Lakini sasa tukaona kwamba kwa kuwa hizi mvua bado zinaendelea, tusipoziba ufa tunaweza tukajenga. Tukaamua kuingiza kwenye mfuko wa dharura, tukaitisha wananchi, tukakubaliana nao, tukaamua kila mwananchi kuchangia shilingi 1000 moja. Tayari tumesha karabati pale. Kwa hiyo jengo limeshakaa vizuri na watoto wanaendelea na masomo.
Kwa maana yake haina haja tena serikali kuingiza mkono wake.
Serikali ikiingiza mkono, hizo fedha zinaweza kaja kusaidia sehemu nyingine. Kwa mfano hayo mabomu unayoona hapo matatu yanaweza, hizo hela kama zimepatikana zinaweza kusaidia.
Okay. Kwa tathmini kwa haraka haraka ilikuwa ina cost shilingi ngapi ili iweze kumaliza Na ni ujenzi wote wa ambao unahitajika, yani gharama ambayo inahitajika
Ili haya majengo yaweze kukamilika tunahitaji kama milioni 50.
Milioni 50, ambao ni pamoja na madarasa ya shule ama nyumba za walimu Na pale tuliona kuna changamoto ya wanafunzi wengi.
Nyumba za walimu tu.
Wanafunzi ni wengi, madawati ni machache. Wanafunzi inasemekana kwamba wapo zaidi ya 1000 na kitu, na madarasa yaliyopo, madawati yaliyopo ni kama hayazidi 300. Sasa nyie kama serikali ya kijiji, tatizo hili imejipanga vipi kuweza kulitatua, kwamba wanafunzi watoto wenu ndo wanaopata shida, lakini pia kutokana na population hiyo kunakuwa na yani kunakuwa hamna elimu bora, si ndio? Sasa nyie kama serikali ya kijiji mmejipanga vipi kuweza kutatua hilo janga?
Swala kuondokana na watoto kukaa chini, tulishajiwekea malengo kwenye kijiji kwamba kila mzazi lazima ashiriki kuchangia dawati. Na ukiingia pale darasani utaona kuna madawati yameandikwa wazazi. Kwa hiyo tumetengeneza zaidi ya dawati 180 hapo shuleni.
Umesema kila mzazi mmejiwekea utaratibu ambao umejiwekea ni kwa mwaka au kila baada ya muda gani?
Kila muhula.
Kila muhula. Maana yake kwa mwaka, maana yake mzazi anaweza akaleta madawati mawili.
Kama una watoto watatu unaleta dawati moja.
Dawati moja.
Na kama una mtoto mmoja inabidi mchangie watoto watatu dawati moja. Ndio utaratibu tuliojiwekea.
Yani
Ina maana lengo letu kila dawati likaliwa na watoto watatu.
Okay. Kwa maana hiyo mimi kama na mtoto mmoja inabidi nitafute mzazi ambaye ana mtoto mmoja.
Mwenzako Mmoja, muungane na mwingine ambaye ana mtoto mmoja, mnakuwa wazazi watatu mnachangia dawati moja.
Moja.
Na kama una watoto watatu inabidi utengeneze dawati moja ulete.
Utaratibu huo ambao nyie kama ambao nyie serikali ya kijiji mmejiwekea, hamuoni kwamba ni utaratibu ambao unaenda taratibu kiasi kwamba bado unazidi kuwadidimiza wale wanafunzi ambao wanakuwa wanakaa chini, kwa sababu mwanafunzi akikaa chini elimu bado inakuwa haingii. Hamuoni kwamba ni utaratibu ambao uko yani ni utaratibu ambao unamfanya bado tatizo lina, kwa sababu wanafunzi wanazidi kuongezeka, tatizo linazidi kuwa pale pale, na amejiwekea kwamba labda ni kwa mwaka, kila mwaka labda mzazi anachangia kila anapompeleka mwanafunzi, manake nisipompeleka mwanafunzi mimi siwezi kuchangia dawati, si ndio? Sasa huoni kama huo utaratibu ni utaratibu mgumu kwamba bado itakuwa tatizo liko pale pale?
Utaratibu sio kwamba ni mgumu, isipokuwa unaweka malengo kwenye kijiji kulingana na mahitaji ya watu. Kwa sababu unaweza kumpangia mzazi kwamba achange mchango ambako kwa sababu ana majukumu mengine. Kwa unavyoliangalia eneo tulilopo ni jirani na hifadhi ya Serengeti. Unakuta mzazi amelima mazao, wanyama waharibifu tembo wanakuja wanaingia wanaharibu. Sasa utakapomuingizia yuko kwenye shughuli za maendeleo, anajenga madarasa sekondari, anajenga madarasa shule ya msingi, na kuna maendeleo mengine ya ziada. Alafu na wakati wa dawati anatakiwa mahitaji ya nyumbani, utakuta umemwekea malengo ambayo yamemzidi, utabaki kumlaumu. Kwa hiyo unamwekea mzazi malengo kulingana na kipato chake, na anatoa kulingana na kile ambacho amehiari yeye mwenyewe, ambacho hamtasukumana naye. Na wakati huo sio kama tumeishia hapo, bado kuna maandiko tuliyoandika halmashauri kupitia mfuko wa bajeti wa halmashauri, na halmashauri nayo imejipanga kwa ajili ya kuangalia swala tatizo la elimu na madawati, wanaweza wakatuchangia.
Okay. Swala lingine, kijiji hichi kiko karibu na hifadhi kama ulivyoweza kuzungumza. Nyie kama hichi kijiji tumeona hifadhi ya taifa hii ya Serengeti juzi imetangazwa kuwa mbuga bora, si ndio? Ya dunia nzima. Hifadhi ya taifa Serengeti imetangazwa kuwa mbuga. Nyie kama kijiji mnanufaika vipi sasa na hifadhi ya taifa iliyopo pembezoni mwa kijiji hichi?
Mimi kwa ujumla kama kiongozi wa kijiji, kupitia miradi ya vikundi, kupitia hivi vikundi vya Kokoba, huwa kupitia kampuni ya Frankfurt, huwa wanawezesha vikundi ambavyo sio 90%, inaweza ikawa ni 2.5% ya wanakijiji ambao wana moyo, lakini 79% ya wananchi hawajanufaika na hifadhi yetu ya Serengeti.
Kwa nini unasema 2% wenye moyo?
Kwa sababu Wenye moyo, kwa sababu ili vikundi unaweza kukuta kwenye kijiji kuna vikundi vitatu. Na vikundi vitatu hivyo ina maana vina wana wachama 30 30, ina maana ni watu 90. Ukichukulia kaya za kijiji ambayo ni kaya 300 na zaidi, ukitoa kaya 90 ni kama ni ka sehemu kadogo sana wanaonufaika. Kwa hiyo walio wengi hawanufaiki na hifadhi.
Kwa maana hiyo kipi kifanyike sasa ili, kwa sababu umesema wenye moyo ndo wanaonufaika, kipi kifanyike? Ni tatizo liko wapi? Kwa TANAPA, kwa wananchi?
Tatizo liko kwa TANAPA kwa sababu sisi ni wadau wa maendeleo ndani ya hifadhi na sisi ndio walinzi wa hifadhi hiyo. Bila sisi hifadhi hiyo haiwezi ikawepo. Lakini mapato yanayopatikana hifadhini, yani jamii kama jamii haijanufaika nayo. Kwa sababu wangekuwa wananufaika, kwa sababu wangekuwa wanatoa hata angalau basi ka asilimia kwa vijiji vinavyoishi pembezoni vinanufaika kwa ajili ya kuendeleza labda miradi. Ukiangalia kijiji kitoka kimeanzishwa hadi kilipofikia hakijawahi kupata mradi wote kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Kwa maana hiyo wewe unachokiomba TANAPA ni kitu gani? Yaani TANAPA wafanye nini?
Watufadhili kwenye miradi ya maendeleo, kwa mfano kama sekondari zetu tulizonazo wangeweza kutusaidia, si lazima wachangie vyote, hata sementi au mabati, ili waweze kuunga nguvu za wananchi. Kwa sababu tukipata sementi ya kutosha, wananchi watakuwa na changamoto ya kuitikia kufanya shughuli za maendeleo haraka haraka, kuondokana na tatizo lililopo.
Okay. Kipi ambacho unajivunia sasa kwamba kijiji changu hakina changamoto fulani na tunajivunia kwa kitu fulani, kitu ambacho unaweza ukazungumza changamoto ambayo yani kwenu nyie si tatizo. Kitu gani?
Kitu ambacho nitakachojivunia ni kwamba wananchi wameshajua kwamba elimu ndio njia pekee katika maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo swala la elimu jamii ya kijiji hiki imelikubali, na ndio maana unapoona hata shule ya secondary hapo inajengwa na vijiji viwili, lakini sasa hivi hatuna upungufu wa aina yoyote wa madarasa. Isipokuwa ni
Kuna kipindi tulikuja tukaambiwa madarasa hayakizi yako mpaka form 3. Maana yake ni kwamba wanafunzi wanalazimika kwenda kata nyingine, kata kwenda wapi? Sedeko, sisi tuliambiwa kati ya Sedeko, yani maana yake wanalazimika kuvuka kijiji kwenda kijiji kingine kutafuta sekondari. Ni kweli?
na kipindi cha nyuma, na ndio maana uchungu ulitushika tukaamua kujenga sekondari vijiji viwili.
Kipindi cha
Na maana kwa sasa pale tulipo tuna vyumba vinne vya madarasa ambavyo vimekamilika na tuna vyumba vingine vya ziada vitatu.
Walimu hapo wa kutosha.
Walimu wapo wa kutosha, ingawa sio masomo yote. Kwa yale masomo walimu waliopo, kwa sababu tuna walimu pale watano na shule ina mikondo ina madarasa mpaka form 3. Kwa hiyo walimu waliopo wanatosheleza, isipokuwa kwa baadhi ya masomo hatuna walimu.
Kwa hiyo
Inabidi wazazi tuamue kuchangia fedha kwa wale walimu wa masomo ambayo hayapo.
Kwa maana hiyo mnanunua walimu wa ziada kufundisha.
Wa ziada. Yale masomo ambayo hayana walimu husika.
Okay, lakini kwa maana hiyo kwa njia moja au nyingine madarasa yako yote kuanzia form 1 mpaka form 4.
Na kwa mwaka jana hatuhitaji kujenga madarasa. Kwa hiyo kutokea form 1 mpaka form 4 ipo mikondo miwili miwili miwili.
Okay. Na nyumba za walimu zipo.
Ila nyumba za walimu zipo nyumba 4. Jengo la utawala lipo. Shida ni jengo la utawala ambayo ndio sasa hivi kwa mwaka huu tuna mpango, lakini kwa mwaka kesho tutakuwa na mpango wa ujenzi wa maabara.
Neno gani ambalo unaomba wananchi wako? Kitu gani ambacho unaomba wana Nyamburi?
Kitu tunachoomba Wananyamburi ni kwamba wawe na moyo wa subira na wawe na moyo wa kujitolea. Mwisho wa siku tunaweza tukafanikisha swala zima la maendeleo, na siku moja watajikuta Nyamburi pamekucha.
Okay. Na upande wa serikali kipi ambacho unaomba ifanye?
Kipande cha serikali ninachokiomba serikali isaidie, itunge kwa nguvu zile tunazokuwa tumezijenga. Kwa mfano tunapojenga maboma, basi tena wananchi wasirudi tena kuenda kugharimia yale madarasa. Tunapojenga maboma, kwa mfano kama hapo unayoona maboma 4 yako hapo, na ukienda pale sekondari tena kuna maboma 3 yapo.
Okay.
Sasa serikali ikija ikamalizia, inawapa wananchi moyo wa kuweza kujenga tena maboma mengi mengine, lakini wanapojenga maboma yakaendelea kukaa hapo, wanarudia kwamba wao ndio wayamalizie. Sasa hata ule moyo wa kujitosa unakuwa hamna.
Hamna. Okay, asante sana mwenyekiti mtendaji. Tunashukuru. Hii ni Serengeti TV, lakini pia na wewe usisahau kuifuatilia. Ukiingia YouTube pale andika Serengeti TV, utakuwa umetisha sana.
Shukrani.